Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndugu zangu wote, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni Peter Michael Mabula, mtenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu, na siku leo ni siku njema, ninakuletea neno la Mungu. Nakuletea mambo 10 ya kipekee ambayo Bwana Yesu kwa kinywa chake aliagiza tuyaombee. Mambo 10 ya kipekee ambayo Bwana Yesu kwa kinywa chake alipokuwa hapa duniani aliagiza tuyaombee. Najua yako mambo mengi sana ya kuombea, lakini haya ni yale ambayo kwa kinywa chake Mwokozi wetu Yesu Kristo aliagiza tuyaombee. Unajua maombi ni kitu cha muhimu sana. Soma Mathayo 21 mstari wa 22, Biblia inasema, na yeyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Lakini pia Biblia inasema katika Luka 9:29, Biblia inasema namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote ila kwa kuomba. Haiwezi kutoka kwa neno lolote ila kwa kuomba. Kwa maombi ni kitu cha muhimu sana. Mahali pengine Biblia inasema lolote mtakaoliomba kwa jina langu mtatendewa. Mahali pengine Biblia inasema lolote kwamba ombeni nanyi mtapewa. Kwa Biblia inaagiza maombi. Haya ni mambo sasa nayokuletea ni mambo ambayo Bwana Yesu kwa kinywa chake alisema tuyaombee. Aliagiza tuyaombee. Neno ambalo Yesu alisema ni agizo. Agizo ambalo Bwana Yesu alilisema maana yake inakuhitaji wewe uchukue hatua. Yako mambo mengi sana lakini haya yazingatie ambayo Bwana Yesu kwa kinywa chake alikutaka wewe uyaombee. Namba 1. Mungu apeleke watu watakaowafanya wengine kumpokea Yesu Kristo kama mwokozi wao. Kuomba Mungu apeleke watendakazi, watu watakaowafanya watu wengine kuokoka, watu watakaowafanya watu wengine kuacha dhambi, maovu na makosa na kuja kwa Kristo Yesu kwa toba, wakaamua kuwa watu wa Mungu. Mungu anataka tuombee watu hao ili waende, maana ulimwengu kuna mahali pengine hawajahubiriwa Injili, na Biblia inasema mwisho hautakuja mpaka Injili ienee kila mahali. Kwa hiyo wako watu Mungu anawaandaa mahali mahali, wengine wanahubiri kwa traksi, wengine wanahubiri kwa vitabu, wengine kwa mikutano ya Injili, wengine kwa semina za neno la Mungu, wengine kwa ibada, wengine kwa maombi. Kwa namna nyingi watu wanamtumikia Mungu. Sasa watendakazi wa namna hiyo Mungu anataka tuombe apeleke, manake idadi haijatosha. Mungu anataka watendakazi wengi zaidi. Hata kama unaona wengi sana, si wachungaji wengi, makanisa ni mengi bado sana, kwa sababu ulimwengu ambao hauko kanisani ni watu wengi kuliko walio kanisani. Sasa Mungu Yesu Kristo anaagiza sasa kwa wale wa kwake kwamba tuombe Mungu apeleke watendakazi, manake wanahitajika watendakazi. Ukisoma Mathayo 9 na ule mstari wa 38, Biblia inasema, Simwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Yesu anaagiza tuombe Mungu apeleke watenda kazi watakaoenda kuvuna roho, kuvuna roho. Roho zilikuwa zinaenda jehanamu, sasa zinaamua zinaenda uzima wa milele, kwa sababu watu wale wameambiwa neno la Kristo, watu wale wameambiwa neno la Mungu, wanaamua kuokoka, wanaamua kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao, wanaishi maisha matakatifu, majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yesu anataka tuombee watu wa namna hiyo watokee, watakaoweza kwenda kuambia matajiri, watakaoweza kwenda kuambia watu mashuhuri, watakaoweza kuambia watu wote duniani kwamba Yesu Kristo anaokoa na hizi ni siku za mwisho. Hakikisha unaokoka. Kama unahitaji jina lako leo kwenye kitabu cha uzima, niko tayari kukuongoza sala ya toba. Watu kama hao wanahitajika sana kwa Mungu. Yesu anasema tuombee watu hao, Mungu apeleke, Mungu awalete watu wa namna hiyo. Namba 2 katika yale mambo ya kipekee Bwana Yesu kwa kinywa chake aliagiza tuyaombee. Namba 2, kwa wateule wa Kristo watakao kuwepo wakati wa dhiki kuu, basi waombe dhiki kuu isiwakute wakati wa baridi. Maana yake kutakuwa na siku za dhiki kuu. Sifahamu ni siku ngapi, lakini so nyingi sana. Maana Biblia inasema zilifupishwa, maana zisingefupishwa hakuna ambaye angeokoka. Kwa kuna siku za dhiki kuu zitatokea duniani. Biblia inasema kwamba hii dhiki kuu haijawahi kutokea na haitatokea baada ya hapo. Maana yake ni dhiki kuu sana. Sasa yule atakaye kuwepo kwa wakati wa dhiki kuu, basi aombe dhiki kuu isimkute wakati wa baridi. Hilo ni agizo Bwana Yesu alilitoa. Ukisoma Marko 13 mstari wa 18 hadi wa 19, Biblia inasema, ila aombe yasitokee hayo wakati wa baridi, kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki, jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba Mungu alipoumba ulimwengu, wala baada ya hapo hazitakuwepo tena siku kama hizo. Kwa Biblia iko wazi inasema hizi dhiki kuu ikitokea haijawahi kutokea kabla ya kuumbwa. Kama umewahi kuona mambo mabaya yaliyowahi kutokea duniani, Kuna gharika ya Nuhu ilikuwa ni ziki kubwa, lakini ziki kuu inayosemwa sasa haijawahi kutokea. Maana yake ni zaidi ya gharika ya Nuhu, ni zaidi ya moto ulioshuka kwenye mji wa Sodoma na Gomora ukaunguza. Ni ziki kubwa sana, mateso mabaya sana. Yesu anaagiza anasema, ombeni, yule atakaye kuwepo aombe, ziki kuu isimkute wakati wa baridi. Namba 3, omba ili usiingie majaribuni. Katika yale Bwana Yesu anaagizwa kwa kinywa chake mwenyewe kuyaombea, anasema omba usiingie majaribuni. Ukisoma Luka 22 na ule mstari wa 40, Biblia inasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni msiingie majaribuni. Maana yake kuna majaribu mengine unayashinda kwa kuomba. Usipoomba utaingia kwenye hayo majaribu. Usipoomba ndoa yako inaweza ikafa kwa sababu umeingia kwenye majaribu ambayo ulishindwa kuomba. Usipoomba unaweza ukafukuzwa kazi, jaribu likatokea likakusababisha ufukuzwe kazi. Jaribu likatokea la ugonjwa, jaribu likatokea ukashushwa hadhi, ukashushwa cheo, ukadhalilika, ukafungwa. Jaribu likatokea hata ukafungwa maisha. Sasa hayo majaribu mengine ni majaribu ya shetani. Majaribu ya Mungu yenyewe huwa yanakuja kukupima, na majaribu ya Mungu huwezi ukayaombea. Lakini majaribu ya shetani, majaribu ya kibinadamu, majaribu ya hila za watu, unaweza kaomba usiingie kwenye hayo majaribu na utaingia. Yesu aliagiza ombeni msiingie kwenye majaribu. Namba 4, ukiwa ndani ya Yesu Kristo na neno lake likawa ndani yako, omba lolote katika mapenzi ya Mungu utatendewa. Yesu alisema hili jambo. Hakikisha kwanza uko ndani ya Kristo na neno lake liko ndani yako. Wewe uwe ndani ya Kristo, neno la Kristo liwe ndani yako. Omba lolote sawa na mapenzi ya Mungu utatendewa. Imeandikwa katika Yohana 15 mstari wa 7. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakiwa ndani yenu, muombeni lolote Baba mtatendewa. Maana yake uombe lolote, lakini sio kuomba lolote, ni kuomba sawa na mapenzi ya Mungu. Ingekuwa kuomba lolote tu, mtu angekurupuka akasema naomba mke wa fulani awe mke wangu, ndio maombi yake, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima uombe sawa na mapenzi ya Mungu. Uwe ndani ya Kristo wewe, neno la Kristo liwe ndani yako, omba lolote sawa na mapenzi ya Mungu utatendewa. Ndio maana katika Yohana, waraka wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa waraka wa kwanza Yohana inasema kitu hicho kwamba tukiomba sawa na mapenzi yake Mungu anatusikia. Yesu alisema ombeni lolote, maana yake ni kuomba lolote sawa na mapenzi ya Mungu. Omba lolote ndugu sawa na mapenzi ya Mungu na utatendewa. Hilo ni jambo ambalo Bwana Yesu aliagiza tuliombee. Namba 5. Namba 5, omba maombi ya kupatana utatendewa. Maombi ya kupatana maana yake ni maombi ambayo mnaingia kwenye maombi watu wawili au watatu au wangapi au zaidi. Maombi ya kupatana ni maombi ya muhimu sana. Hayo ni maombi ambayo Bwana Yesu aliagiza tuwe tunaomba, maombi ya kupatana. Kwa sababu kila mtu ana neema yake. Ukinishirikisha mimi tukaomba pamoja, tukafunga pamoja, usishangae ukatendewa, lakini ungeomba peke yako usingetendewa, kwa sababu kila mtu ana neema yake na kila mtu ana ufahamu wake wa neno na imani, tuko tunazidiana. Inawezekana imani yangu ikawa kubwa zaidi katika kuomba nikakusaidia wewe ambaye imani yako ni dhaifu. Kwa wakati mwingine nilikuwa na maombi ya kupatana. Ndio maana Bwana Yesu alisema katika Mathayo 18:19, anasema tena nawaambia, wawili wenu watakapopatana katika jambo lolote wakaomba, watatendewa na Baba yenu wa mbinguni. Kumbe Mungu yuko tayari kuwatendea watu wakipatana, watu wawili. Anaposema wawili, maana yake ni kiwango cha kwanza kabisa cha mapatano. Kiwango cha kwanza cha mapatano ni watu wawili. Sasa watu wawili au hata zaidi wakipatana katika jambo lolote wakaomba mbele za Mungu watatendewa. Kwa hiyo aliagiza maombi ya kupatana. Namba 6, omba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Katika yale aliyoagiza Bwana Yesu kuyaombea kwa kinywa chake akataka watu wayaombee, basi omba Mungu wa mbinguni akupe Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Luka sura ya 11 na mstari wa 13, Biblia Takatifu inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Maanake Yesu hapa anajulisha ya kwamba kama ukiomba kwa Baba wa mbinguni upewe Roho Mtakatifu, Biblia inasema yeye atazidi sana kukupa Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni atazidi sana kukupa wewe Roho Mtakatifu. Hayo ni mambo ambayo Bwana Yesu aliagiza, mambo 10. Nilifanya uchunguzi nikagundua haya mambo 10. Yesu mwenyewe kwa kinywa chake aliagiza watu wayaombee. Namba 10, namba 7, omba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Namba Na ukipata Roho Mtakatifu unakuwa mshindi kuliko washindi wote. Unakuwa mshindi unayeshinda na zaidi ya kushinda. Roho Mtakatifu anatusaidia kwenye kila udhaifu wetu, anatusaidia kwa kila namna. Anahusika na kanisa. Na Bwana Yesu alipoondoka kwenda mbinguni, kanisa hakumkabidhi mtu. Ndio maana akawaambia wanafunzi wake, kaeni humu. Kwa walikaa mle siku 10, walikaa mle wakisubiri Roho Mtakatifu. Walikaa siku 10 mle wakisubiri mwenye kanisa aje, kiongozi wa kanisa aliyeachwa na Bwana Yesu aje. Bwana Yesu alipoondoka, kanisa lilikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Kanisa la kweli la Kristo Yesu ni wale walio na Roho Mtakatifu. Kanisa la kweli la Kristo Yesu ni wale ambao wanaishi katika Roho Mtakatifu, wanamtii Roho Mtakatifu, wanafata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Namba 8. Namba 8, muombee anayekuuzi. Kuna mtu mmoja, kuna siku tulikuwa kwenye maombi, tunaomba maombi ya kusambaratisha nguvu za giza, kuharibu uchawi. Akasema mnaomba vibaya. Huyu mtu yuko Afrika Kusini. Akawa mkali kweli, ananikemea, mnaomba vibaya, huruhusi kuomba. Yesu alisema muombee adui yako. Aliposema muombee adui yako, nikaamua kutafakari, hivi ni wapi Yesu alisema kwa kinywa chake kwamba tuwaombee adui zetu? Nikagundua Yesu hakusema tuwaombee adui zetu. Ziko nyimbo najua zinaimbwa, lakini Biblia haijasema kwamba ombea adui yako. Bali Biblia imesema neno hili, waombee wanaowauzi. Biblia inasemaje sasa? Kama Mathayo 5:48 Biblia inasema, akawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Kwa hiyo adui tunawapenda, adui wanadamu tunawapenda, lakini tunawaombea wale watu wanaotuuzi. Adui tunawapenda, maana yake hatuwachukii. Tukibeba chuki, hata uchungu ni dhambi. Kwa hiyo Yesu hataki tubebe uchungu, maana yake uchungu ni dhambi. Wapendeni wanaowauzi. Hawa ni wanadamu wa kawaida. Yamkini tunahubiri Injili, watu wanaturushia matope, wanaturushia maji, wanatukebehi kwa kila namna. Hatuwezi kuwachukia, lazima tuwapende. Wanakuwa kama maadui, lakini tunawapenda. Lakini wanaotuuzi tunawaombea. Na maombi ya kuwaombea wanaokuuzi ni maombi gani?
Maombi ya kuombea wanaokuuzi ni maombi ya kwamba
Wajue kosa lao, wafikie toba. Wajue kosa lao na wafikie toba. Mtu akijua kosa lake, kazi yake ni kuuzi watu, akajua kosa lake, akatubu, akaokoka, hata uzi watu wengine tena. Maana yake utakuwa umepunguza watu wa kukuuzi kama utawaombea wafikie toba. Kuna andiko moja nadhani ni waraka wa Yohana inasema waifikie toba. Waifikie toba. Maana yake kuna watu hawajaifikia toba, bado wana mioyo migumu. Sasa wanaweza kukuuzi sana hao watu, lakini ukiwaombea waifikie toba, unaweza ukashangaa kuna siku wakakutana neno la Mungu ambalo linabadilisha maisha yao, wakabadilika, wakaokoka, wakawa watu wazuri, hawatakuuzi tena. Kwa Yesu alisema waombee wanao wauzi. Namba 9. Namba 9, Yesu aliagiza waombee wale wanaokuonea. Ukisoma Luka 6:28 Biblia inasema wabarikieni wanaowalani ninyi, halafu waombeeni wanaowaonea ninyi. Kwa wale wanaokuonea, yamkini kuna watu wanakuonea. Wanakuonea, kuna mtu amesema uongo kuhusu wewe, watu wamekuja wakakupiga kwa kukuonea. Waombee wafikie toba. Waombee wajue kosa lao, waombee wafikie toba. Maana kama ni mtu wa rohoni anaweza akagundua kwamba hapa wao ndo wanakosea. Sasa katika yale aliyoagiza Yesu kuomba, sio muombee adui, muombee anayekuuzi, muombee anayekuonea. Namba 10 ya mwisho. Namba 10 ya mwisho, omba ukisali. Kusali inabeba mambo mengi sana. Kusali kunabeba ibada. Kusali, kama unaenda kanisani kusali, maana yake unaenda kusali. Katika kusali kuna nyimbo za kumsifu Mungu. Katika kusali kuna nyimbo za kumwabudu Mungu. Katika kusali kuna nyimbo za kumtukuza Mungu. Katika kusali kuna kwaya, kuna maombi. Katika kusali kuna neno la Mungu. Katika kusali kuna tafakari ya neno la Mungu. Katika kusali kuna kutoa sadaka na kadhalika, kutoa zaka na mengine. Sasa hayo yote yako kwenye kusali. Sasa anasema ombeni mkisali. Maana yake unapoenda kusali, hakikisha unakuwa pia na muda wa maombi. Usiende kanisani ibadani alafu umetoka bila kusali. Achana na sala za kukaririshwa au za kuambiwa tu rudia hivi na hivi. Omba mwenyewe. Mungu anataka asikie rohoni mwako kuna nini. Mungu anataka asikie hisia yako wewe kwamba Baba wa mbinguni, niko mahali hapa. Ugonjwa huu unanitesa Bwana, naomba rehema uniponye. Nisaidie Mungu Baba, nitoke kwenye ibada hii ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Maana yake Mungu anataka kusikie. Usiombe tu zile sala za kukaririshwa unazozifahamu. Wewe omba maombi, Mungu anataka asikie ndani yako unaongea nini. Sasa Yesu katika yale aliyoagiza, mambo 10 ya kipekee aliyoagiza, la 10 aliagiza omba ukisali. Maana yake ukienda kusali hakikisha una muda wa kuomba pia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula, mtendakazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia. Subscribe channel hii kama hujasubscribe. Mungu akubariki na kutendee mema, alika na wengine. Neno la Mungu mahali hapa ni kila wakati. Mungu ni mwema, akubariki sana. Amen, amen.